Hello everyone, Mungu akubariki sana wewe ambaye kila wakati ninapoposti video yangu unakaa mahali ulipo na kuweza kuiangalia video. Mungu akubariki sana. I really appreciate your effort, I really appreciate your time. Mungu akubariki sana sana sana. Kwa wewe ambaye ni new subscriber, you are mostly welcome. Mungu akubariki kwa kuweza kufanya maamuzi hayo ya kuweza kusubscribe to this channel. Tegemea kutiwa moyo, kupata mafunzo mbalimbali na chochote kile ambacho Roho wa Bwana ataweza kukiachilia mahali hapa. So kama mkao wa kupokea. Na kwa wewe ambaye bado haujafanya maamuzi ya kusubscribe to this channel, lakini umekuwa ukiangalia video zangu, Mungu akubariki sana kwa huo muda wako. Lakini pia nikuombe, unaweza kusubscribe to this channel ili uweze kuwa na mfululizo wa kupata masomo tofauti tofauti, na pia kupress the notification button ili kuweza kuwa notified kila wakati ninapopost a new video on my channel. Mungu akubariki sana. Yeah. Leo nimekuja tofauti kidogo na namna ambavyo nafanyaga video nyingine. Video nyingine nimejikuta huwaga natumia muda mwingi sana kuzifanyia maandalizi kwa sababu kila kitu wanafanya mwenyewe, na record mwenyewe, na edit mwenyewe, na upload mwenyewe kwenye YouTube. So nimeona natumia muda mwingi sana ambayo inapelekea mimi kuchelewesha ujumbe ambazo Mungu anaachilia ndani ya moyo wangu. Yaani nimejikuta kwamba Mungu anaachilia vitu vingi ndani ya moyo wangu, kwa sababu ya muda wangu ni mchache kuweza kudeliver vile vitu ambavyo Mungu amevikusudia ndani yangu, najikuta kwamba na deliver kwa kuchelewa sana. So nimeamua kwamba sasa hivi nitakuwa nafanya vitu very simple. Yaani kama nitafanya editing itakuwa very simple editing na kila kitu, lakini ninaamini utabarikiwa. Yeah. Leo I have this short message. Ninajua kwamba tuko na mfululizo wa somo ambalo sijalimalizia. From the last video ambayo nilikuwa nimeiposti, tulikuwa tunaongelea jinsi Mungu anavyokuona. Yeah, nikiongelea vile vitu ambavyo Mungu amewekeza ndani yetu, uwezo ambao Mungu amewekeza ndani yetu. Ninajua kwamba natakiwa kuendelea na hilo somo, lakini kuna hiki kitu ambacho Mungu amekiweka kwa uzito sana ndani yangu. Kwa hii wiki nzima nimejikuta nikifanya short video kwa ajili ya kutia watu moyo, na hata hii video pia itakuwa ni kwa ajili ya lengo la kumtia mtu moyo. Yeah, kwa ajili ya kumtia mtu moyo. So ni kitu ambacho nimekisikia ndani ya moyo wangu, nikasema okay, japokuwa kuna hiki natakiwa kukifanya, let me deliver this message. Inawezekana ni message ambayo kuna mtu anahitaji sana sana. So nimeamua kumtii Roho Mtakatifu na kufanya vile Roho Mtakatifu anavyotaka. Nakumbuka wiki hii nilikutana na mtu mmoja ambaye ananifuatilia kwenye YouTube na akaniambia kwamba kuna siku alikuwa yuko so down, so down, na alivyokuwa ameamka ameshika simu yake akajikuta moja kwa moja kaingia YouTube na sijui ni bahati nzuri ni bahati mbaya akajikuta ameingia kwenye channel yangu, na kwenye channel yangu nilikuwa nimepost video fulani. Alipoisikiliza akaniambia yale maneno uliyoyaongea kwenye ile video ni maneno ambayo nilikuwa nayatakiwa kuyasikia kwa wakati huo. So nikajifunza kitu kimoja, nikasema okay, Roho Mtakatifu anaweza akawa anaweka msisitizo ndani yangu kuhusiana na jambo fulani, ni kwa sababu kuna mtu sehemu fulani anatakiwa kusikia. So ninamtii Roho Mtakatifu, ninafanya kile Roho Mtakatifu anataka mimi nifanye kwa wakati huu. Okay. Twende moja kwa moja kwenye video ya leo. Leo nataka tuongelee kwa habari ya kufocus kwenye malengo ama kwenye maono ulionayo. Watu wengi kuna mipango ambayo wamejipangia kuifanya, kuna mambo wanataka kuyaona yakitokea kwenye maisha yao, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinainuka kwa ajili ya kuwavunja moyo, kuwakatisha tamaa wasiweze kufika pale wanapotaka. Yaani wakijiona ndani yao kuna picha ambayo wanaiona, lakini sasa mchakato wa kuitoa ile picha ndani yao kuileta katika uhalisia imegubikwa na vikwazo vingi kiasi kwamba unashindwa kupata yale matokeo uliokuwa unayategemea kuyapata. Okay. Nataka nikupe tu mfano mmoja ndani ya Biblia. Tunamkuta kijana mmoja anaitwa Nehemia. Nehemia yeye alipata taarifa kwamba ukuta wa Israeli umebomolewa na yani Israeli hapatamaniki. Aliposikia ile habari ikachoma sana ndani ya moyo wake, akapata maono ya kwenda kujenga upya ukuta wa Israeli. So alipopata lile wazo akamtafuta mtu ambaye aliweza kumpatia resources, ambaye alikuwa ni bosi wake, alikuwa ni mfalme, na mfalme akawa amekubali kumpa resources zinazohitajika kwa ajili ya kutimiliza lile jambo. Kwa hiyo ikawa imebaki ni yeye tu kutimiliza lile jambo kwa kuweka timu tayari kwa ajili ya kulifanya lile jambo.
Lakini alipokuwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kuanza kuujenga ukuta wa Israeli, ziliinuka vita tofauti tofauti na kutoka kwenye kikundi cha watu ambao walikuwa wamekusudia kwamba ukuta usijengwe, ukuta wa Israeli usijengwe. Hapo ninamzungumzia wakina Tobia, wakina Sanbalati na wengineo. Wao wenyewe walikusudia kwamba tufanye juu chini ili ukuta usijengwe, tufanye juu chini ili lisifanikiwe kabisa, Nehemia asifanikiwe katika hili wazo lake. Kwa hiyo Nehemia akawa amegundua kwamba kuna maadui, na maadui wakawa wanapiga makelele mengi, wakawa wanamdhihaki, wakawa wanamkebei, wakawa wanaongea kila namna ya maneno walioweza kuyaongea kwa ajili tu ya kumvunja moyo Nehemia. Lakini Nehemia alichagua kuto kuwasikiliza, alifocus kwenye kutimiza lile lengo lililompeleka kule kwa ajili ya kujenga ule ukuta. Lakini pia wakaona haitoshi, wakaamua kumtumia mpaka na nabii wa uongo ili atabiri uongo juu ya Nehemia kumtoa katika lile kusudi lake. Lakini bado hawakufanikiwa. Nehemia aliweza kufocus kwamba ndani yangu ninaona ukuta wa Israeli ukiwa umejengeka. Kwa hiyo na mimi nitafanya bidii kuhakikisha ukuta huu umejengeka. Kwa hiyo wakawa wanafanya kazi mchana na usiku mpaka ikafika point wakaanza kuchukua silaha, mkono mmoja umeshika silaha, mkono mmoja unajenga ukuta, kuhakikisha hakuna chochote kinachozuia ukuta kuto kujengeka. Nini nataka kusema na wewe leo? Una ndoto iko ndani yako, kuna malengo, kuna mipango ambayo umeiweka ndani yako, na unatamani katika ile mipango yako uweze kufanikisha, aidha mwaka huu, aidha mwezi ujao, aidha mwaka kesho. Kuna kipindi ambacho umejiwekea unatamani haya mambo kuiona yakitendeka. Lakini kadri unavyojitahidi kukusanya resources, kukusanya team, kukusanya kila kitu, na wewe mwenyewe kujiwezesha kwa ajili ya kufanikisha lile jambo, unakuta kuna vikwazo vinavyoinuka. Yes, ni jambo la kawaida. Hakuna jambo lolote la kimaendeleo litakalofanyika mahali popote kusiwepo na vikwazo, kusiwepo na wakatisha tamaa, kusiwepo na watu wa kukubeza. Yaani ukiona unafanya kitu alafu hakuna mtu ambaye anakukatisha tamaa, hakuna kikwazo kinachoinuka, inawezekana hapo hamna kazi unaoifanya. Yaani kipimo cha kwanza kuonyesha kwamba hiyo kazi unaoifanya ina maana ni level ya vikwazo utakavyokutana navyo katika kuaccomplish ile jambo. Kwa sababu shetani siku zote yeye yupo kwa ajili ya kutupiga vita. Atatumia maajenti wake, atatumia kila namna kwa ajili gani? Tusitimize yale tunayokusudia ndani ya moyo wetu. Lakini Mungu anatuambia tazama mawazo ninayowazia, anasema ni mawazo yaliyo mema. So Mungu wetu anatuwazia mawazo mema, Mungu anataka tufanikiwe na kila kitu, na shetani yupo kwa ajili ya kuleta vikwazo. Na shetani hata kuja kwake yeye kama yeye akwambia mimi ni shetani ninakukatisha tamaa. No. Shetani atatumia maajenti wake. Inawezekana maajenti wake ni mtu wako wa karibu. Shetani kapata mpenyo kumuingia mtu wako wa karibu, mtu wako wa karibu anainuka, anakukatisha tamaa. Anakwambia sidhani kama utafanikiwa. Hiki kitu kwanza hakikufai, hiki hakiendani na wewe, hiki ni vile na vile. Unakuta unakatishwa tamaa kila upande. Utakapotega sikio lako kuwasikiliza hao watu, hakuna matokeo utakayoyaona kwenye maisha yako. Lakini wakati mwingine inawezekana adui sio mtu, adui yuko ndani yako. Aidha ni uoga, kwamba kila wakati unajaribu kufanya kitu fulani, lakini hofu inakuwa kubwa kuliko ile hali yako ya kuthubutu ya ndani. Matokeo yake hofu inachukua nafasi kubwa. Matokeo yake unakata tamaa, unarudi, siwezi. Ha? Unakuta wakati mwingine sio hofu, lakini ni uvivu. Kila siku ni unakatisha unajipa tu kwamba nitafanya kesho, nitafanya, bado nina muda, bado nina muda, bado nina muda. My friend, my dear, huna muda. Ukitaka kufanya jambo lolote ukaliona linaleta matokeo, cha kwanza usikubali hofu ikuzidi nguvu. Yaani hivi, tunayaweza mambo yote katika Kristo atutiaye nguvu. Wewe jitie moyo, nyanyuka, songa mbele, inawezekana. Lakini jambo lingine, kataa hali ya kuahirisha mambo. Usiwe ni mtu mwepesi wa kuahirisha mambo. Nitafanya, nitafanya, bado nina muda, bado nina muda. Hauna huo muda. Miaka yako haisubiri na muda haukusubiri. Miaka inaenda, siku zinaenda na mambo yanabadilika. So ni afadhali sasa ile ndoto ambayo umeiona ndani yako na unatamani iwe halisi, ukaichukulia hatua sasa, ukaanza kuifanya, ukafocus kwenye kutimiza malengo yako na sio kwenye kusikiliza watu. Kuna wengine uoga wanakuja kama malaika, lakini kumbe sio malaika.
Mtu anakuja kwako kama anakushauri na unaona inawezekana ananishauri kitu kizuri, lakini kumbe ndani ya ule ushauri lengo kuu ni kukutoa kwenye maono yako, kwenye malengo yako, kwenye kile ambacho unataka kukiona kikifanikiwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuwa makini, kuwa na sikio la kuweza kuchuja. Sio kila neno utakaloambiwa lichukue na ulitendee kazi. Kuna mengine unayasikiliza, unamshukuru yule mtu, unaambia Mungu akubariki sana, na unalidelete hapo hapo. Una focus kwenye kile ambacho unakisikia ndani yako. Hakuna wazo Mungu atakaloweka ndani yako ambalo ni kubwa kukuzidi wewe. Yaani ukiona Mungu ameweka jambo fulani ndani yako, unapata msukumo wa kulifanya. Mungu amekuamini unaliweza, na ndio maana liko ndani yako na unasikia kulitimiliza. So, keep focusing. Unaweza. Usikubali kelele za maadui zikakukatisha tamaa. No way. Songa mbele na Mungu yuko pamoja naye. Usisahau, tunayaweza mambo yote katika Kristo atutiaye nguvu. Mungu akubariki sana. See you next time.